Gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Kipyenga cha mwisho cha Osman Kazi kimeweza kupulizwa mara baada ya kufikia tamati mchezo wa klabu ya Young African dhidi ya timu ya Mashujaa FC kutokea pale mkoani Kigoma. Mchezo ukipigwa kunako dimba la KMC jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umemalizika kwa klabu ya Young African kuibuka na ushindi wa goli 3-2, na mchezo huo ulikuwa ni mchezo mkali kweli kweli, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, upande wa klabu ya Young African na upande wa Mashujaa, huku magoli pekee ya mchezaji Prince Dube kutokea klabu ya Azam FC ikitosha kuwapa ushindi klabu ya Young African wa goli 3-2 na kuzoa alama zote tatu mbele ya Mashujaa. Mara baada ya kuwa mchezo mgumu kwelikweli, Young African wanaondoka na ushindi na alama tatu. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, kipyenga cha mwisho Osman Kazi ameweza kuchambua uwezo wa Prince Dube na kusema kwamba Prince Dube amezaliwa upya ndani ya Young African. Kwa mchezo ambao umeweza kuonekana hapo jana, Prince Dube aliweza kuonesha kiwango safi kwelikweli na kufanya tuweze kushuhudia macho ya mashabiki wengi nchini Tanzania kuweza kushuhudia hat-trick ya kwanza katika msimu huu. Hakuna mchezaji yote ambaye ameweza kupiga hat-trick katika mchezo mmoja na kuondoka na mpira. Prince Dube anaanza kutupia magoli matatu na kuondoka na mpira na kuipatia moja kwa moja ushindi klabu yake ya Young Africans. Unaweza kuona Prince Dube kiwango alichoweza kukionyesha ni kiwango safi kwelikweli ambacho kimeweza kumshawishi kocha mpya wa klabu ya Young African Ramovic kuweza kuona kwamba anafaa katika kikosi chake. Ni mtazamo wako, tuandikie hapo kwenye section. Kama mdau na mpenzi wa soka, kwa kiwango cha Prince Dube unakionaje? Kisha usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.